Huku uhaba wa fedha ukiwa kero kwa taasisi za elimu ya juu nchini, kati yao wamelazimika kuondoa kati ya kozi wanazosomesha au kupunguza idadi ya wafanyikazi wao ili kudhibiti changamoto hiyo.
The issue of quality, access and funding will always remain a trilemma. And so we are continuously working to address these issues using a multi-pronged approach.
Kulingana na katibu wa elimu ya juu katika Wizara ya Elimu Daktari Beatrice Muganda, serikali inatambua changamoto hizo akizitaja kama ya ulimwengu mzima, akisisitiza nia ya serikali kuimarisha ubora wa elimu na mbinu za kukabili uhaba huo wa fedha.
As a government, we have not made any statement about fee increment. We have not pronounced any fee increment.
Not say that the government is not funding, we get funded, but the demand for higher education and university education in this country and even outside this country has grown and has expanded. So we will say that the funding has also just to grow with the expansion of university education.
Haya yanajiri huku hoja ikiibuka kuwa uhaba huo wa kifedha ulikuwa ukiathiri ubora wa elimu katika vyuo kutokana na uhaba wa miundombinu na wahadhiri tosha.
Worries are there, yes. We need finances, yes. But I don't think we are going to fold the universities and close them because we cannot manage them financially. We just need to be innovative and creative in terms of how we can continue running the academic programs of quality.
Mwenyekiti wa tume ya vyuo Profesa Chacha Nyaigotti alitetea taasisi zilizoondoa kati ya kozi na kuwafuta wafanyikazi, akisema kuwa zilikuwa katika jitihada ya kuendana na hali ilivyo.
No government has been able to fund higher education alone. Funding of higher education requires partnerships. And these are some of the solutions we are turning to to raise funds for our universities. We are also encouraging universities to talk to donors and mobilize resources from donors.
Universities are asking for funding. If you want to increase the number of people that are teaching in the universities, you have to increase the funding, because once you get more people, it means there is more cost. But it's not just about the lecturers, it's also about facilities and it's also about resources.
Mwezi jana vyuo vikuu vilipendekeza karo ipandishwe kutoka shilingi 16,000 hadi 48,000 kwa wanafunzi wanaofadhiliwa na serikali kuanzia mwezi wa Septemba mwaka huu ili kuratibu uhaba wa fedha unaowakabili. Ni pendekezo lililoshutumiwa na washikadau katika sekta ya elimu wakidai kuwa kufanya hivyo kungemzuia mtoto wa raia wa kawaida kushiriki masomo vyuoni. Emmanuel Kutosi, Mwanga wa Ebru.
Behind. Yeah, in between.